Kama hauna pesa usiagizie watu kinywaji baa. Kuna watu lazima tuiseme hii. Kuna watu wakikuagizia kinywaji baa au chakula ni kama mateso. Anakaa, bana, njoo mhudumu wape mbili mbili yani. Chakula, agiza chakula, leta kuku tatu hapa yani. Ukapitisha nyingine nne nne yani. Weka bucket hapa katikati. Ikifika time ameletewa bill. Kwanza anaiangalia, anavua miwani. Anajiweka sawa sawa. Halafu mnaanza kuulizana. Mbona umeandika hizi bia ziko sita hapa? Suma sita. Suma umekunywa ngapi? Yaani unapewa ofa, anaanza kuulizwa.
Ya masima.
Aflex, ulikula mchemsho kweli yani? Hebu niambie ulikula mchemsho wa nini yani? Maana hapa ameandika kuku yani. Unanielewa?
Ndio, nilikula wa kuku.
Una pesa zako ambazo zinakupa mawazo. Usiwape watu ofa baa, kwa sababu finally inabidi muanze kufuatwa kwenye magari. Ulikuwa umekunywa kiasi gani? Ulikuwa una pesa za mawazo.
Usiwape watu ofa.
Nenda kanunue mboga, nenda kanunue chakula, kula na familia nyumbani. Hizi pombe ni vitu vya ziada, ni vitu vya starehe. Yaani sio kwamba ukikosa pombe maisha yaendi.
Kabisa.
Usisumbue watu ukiwa baa.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.